Baada ya Arusha sasa tuko makao makuu ya nchi Dodoma, tuko Dodoma. Karibu Dodoma. Tupo kwenye usaili wa msimu mpya, msimu wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko Season 3. Kama unavyoweza kuona nyuma yangu liko bango la Royal Village Hotel ambapo leo ndo tunafanya usaili wa kuwapata washiriki watano kutoka Dodoma ambao wataiwakilisha kwenye mashindano ya msimu mpya, msimu wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Msimu wa tatu tunaopiga mwingi. Mimi ni Suleiman Omari, twende mpaka ndani tuwaone wanadodoma wamejiandaa vipi kucheza na jiko.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Tupo katika programu hii ya Mkali wa Jiko kwa kudhamini shindano hili. Tunaamini kwanza Mkali wa Jiko manake haiwezi kufanikisha bila kuwa na moto. Na sasa hivi kama tunavyoona, gesi ndio matumizi sahihi haswa ya kupika. Tunapozungumzia gesi, Leki Gesi imeamua kudhamini pambano hili kwa maana kwanza kupanua wigo, watu wafahamu gesi yetu ni imara, ni sahihi na ni fahari ya jiko. Ndio maana tukaamua kuwa katika sehemu ya pambano hili Mkali wa Jiko ili kujitangaza pamoja na kuwapa fursa wanajamii pamoja na wananchi wetu kuwainua katika swala zima la kupika. Kwa matarajio yetu haswa, Cha kwanza tunaweza tukasema ni kuwapa elimu wananchi juu ya matumizi sahihi ya gesi. Hilo ni la kwanza. Na la pili pia tunaweza tukasema kwamba kuwapa fursa. Unajua wakina mama wengi bado wako chini, na tukiangalia kwa asilimia zaidi ya 60 wanatumia matumizi ya kuni. Kuni maanake zina madhara mengi, zinaumiza macho, kwa afya sio nzuri. Ndio maana tukaamua tuweze kudhamini pambano hili ili kuwapa elimu na kutoa fursa katika nyanja mbalimbali katika jamii yetu ya Kitanzania ili kuweza kutumia matumizi sahihi ya gesi.
Kama ilivyokuwa kwetu sisi kama njia ya kuwajibika katika jamii ni kwamba na vile vile na kuwasaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana ya kwamba ya kuwapa kutoa elimu kwao juu ya matumizi ya unga wetu na vile vile kukuza mitaji haswa, kwa sababu sisi Azam na nyinyi Mkali wa Jiko, kwamba lengo kubwa ni kwamba ni kukuza mitaji na huyu mshindi anapata zawadi, kwa hiyo inakuwa inaweza kumkimu huyu mfanyabiashara mdogo mdogo kupata mahitaji yake na kuendeleza biashara yake, na vile vile ni kutoa mafunzo yanayohusiana na biashara kwa hawa pia wafanyabiashara wadogo wadogo. Naweza nikasema mategemeo kwetu kama hivyo ambavyo dhima ambayo tumejikita nayo kati yetu sisi Azam na Mkali wa Jiko, kwamba ni kuwaona hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wamepata elimu ambayo inahusiana na bidhaa zetu za unga, na pia vile vile na kuwanufaisha wao kupata mtaji ya kujiendeleza na kukua zaidi kibiashara, ili pale ambapo wanapokuwa wanatoka kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine ya kimaendeleo wakumbuke kwamba Azam tupo kwa ajili yao, na kupitia bidhaa zetu za unga vile vile kupata elimu wameyopata na ujuzi vile vile jinsi ya kutumia aina tofauti tofauti ya aina za unga zetu. Dodoma kama unavyojua sasa hivi shughuli za kiserikali ni nyingi, kwa hiyo tunasema Dodoma ni ya moto, na sisi Azam tumejikita zaidi na tunawahakikishia wakazi wa Dodoma kwamba kupata bidhaa bora kutoka kampuni yetu ya Azam kupitia unga wetu uliokuwa bora wa Azam.
Kwa majina naitwa Godbless Dismas Mrina, ni meneja masoko wa kampuni ya Asas mkoa wa Dodoma. Tuna ofisi zetu zinazopatikana pale Kizota, hoteli ya Chifu Asili. Sisi kama Asas Dairies tumejumuika na Mkali wa Jiko kusapoti watu wote wa jiji la Dodoma wenye vipaji mbalimbali vya upishi, waje waoneshe uwezo wao, waje waoneshe ubunifu walionao kuhusu mapishi. Kwa hiyo tumejumuika na Mkali wa Jiko kuhakikisha tunawasaidia watu wote kupata fursa hii nzuri ya kuonesha ule uwezo walionao. Tofauti na fursa walioipata ya kuonesha ujuzi na uwezo walionao, lakini pia tutawapatia zawadi mbalimbali kutoka Asas, lakini pia tutawapa fursa ya kujifunza na kujua faida za maziwa ili wakawe mabalozi wazuri kwa wananchi kwa ujumla.
Wanao Dodoma, karibuni kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko Season 3. Hongereni sana kwa kujitokeza. Baada ya kujaza fomu zenu, tulichuja wale ambao wana vigezo kwa kuingia kwenye mashindano rasmi, na nyinyi ndio miongoni mwa wale ambao wamefuzu kuingia kwenye Mkali wa Jiko Season 3 kuwakilisha Dodoma. Jipigeni makofi kwanza. Sasa basi, mimi na watazamaji wanataka kuona, je, mtaupiga mwingi? Tanga wamewashinda, walijibu kwa sababu mtaupiga mwingi? Bado Arusha waliwazidi. Na nyie je, mtaupiga? Ndio. Okay. Kwenye task za leo tutakuwa kwanza na task za aina mbili. Task ya kwanza, watakaoweza kupita na kuingia kwenye stage ya pili ndio wataingia rasmi kwenye mashindano. Kwa maana kwamba mchujo wa kwanza utapita, kisha utakuja mchujo wa pili kwa ajili ya kuwapata wale watano ambao tutaenda nao Dar es Salaam. Nataka kuangalia usafi, jinsi utakavyokuwa na meza yako, unavyoweka usafi wako, lakini pia arrangement, usafi wa sahani, muonekano wa sahani na test ya chakula. Sawa? Nina matumaini ni kwamba nyinyi ni wafuatiliaji wazuri sana wa Mahanjumati, ndio maana mko hapa.
Mimi nimefanya tasnia hii kwa miaka 15 na siri kubwa ni ubunifu na usafi jikoni. Natarajia kuviona hivyo na vingi zaidi kutoka hapa Dodoma, au sio? Okay, tutawapanga katika ma groups. Nitakuja kwa groups moja moja, tutaperform task ya kwanza, tutaangalia matokeo yake. Wale watakaopita tutaingia task 2 na kupata wale washindi watano. Sawa eh? Okay.
Yes, tuko Dodoma na kama unavyoweza kuona seti iko tayari. Kila kitu kimewekwa hapa. Naona hapa mezani imewekwa vitu ambavyo vinaiwakilisha mkoa wa Dodoma. Watu wamejazwa upepo hapo, wameambiwa watulie. Sasa wanapangwa makundi tayari kuja kuanza kuonesha uwezo wao kwa watu hawa wa Dodoma. Nini kitafuata? Nisiwe na maneno mengi, nimsubiri Chief Judge aje aanze kutoa taski yake kwa group namba 1 ili tuweze kufahamu uwezo wa Dodoma wakiwa jikoni unakuwa vipi. Tusubiri tuone group namba 1 watakuja na kitu gani, na mwisho wa siku tuwapate washiriki watano ambao watawakilisha Dodoma katika mashindano ya msimu mpya wa Mkali wa Jiko msimu huu wa tatu.
Okay, tuko tayari kuanza task yetu ya kwanza. Unapomwona vibakuli vina zabibu mnajiuliza tutazifanyaje hizi zabibu jamani? Eh? Okay, tumekuja Dodoma tumeambiwa kubwa na zabibu ndo zenyewe. Kwa tukasema tuwapeleke zile sehemu ambayo mshaizoea. Arusha tuliwapa maparachichi, Tanga tukawapa nazi. Sasa basi task yenu ya leo ni kugundua zabibu gani ni zabibu ya Dodoma. Simuona ziko zabibu za tofauti hapo. Kuna za South Africa, kuna za Dodoma, si ndio eh? Sisi tunataka mtuonyeshe zabibu zenu za Dodoma ni zipi? Kwa ladha, kwa harufu, kwa kuishika tu, ukatuambia hii ndo zabibu yetu ya Dodoma. Sawa eh? Sio ni kazi rahisi. Haya, sasa tutafanya hivyo huku tumewafunga macho. Sawa eh? Baada ya kuwafunga macho kuna visahani vitawekwa upande wako kulia na kushoto. Utaonja kisahani cha kwanza na cha pili. Kisha utaona katika hivi visahani viwili ipi ni zabibu halisi ya Dodoma. Sawa eh? Na baada ya hapo tukikufungua macho utatuambia sasa zabibu gani uliona wewe ndio yenyewe. Baada ya kuionja utatuambia, utanyosha mkono wako. Huu mkono ulionyosha upande huu ndo zabibu yangu. Sawa eh? Narudia tena, tunataka kujua zabibu ya Dodoma. Kuna zabibu za aina nyingi tuliweka hapa. Upande wako kulia tutaweka kisahani na upande wa kushoto tutaweka kisahani. Visahani vyote vitakuwa na zabibu. Mtaonja, baada ya kuonja utanyosha mkono wako ule ambao unahisi upande huu ndo zabibu niloonja ya Dodoma. Sawa eh? Na utafanya taski hiyo ndani ya dakika moja. Kwa dakika moja ikiisha uwe ushatupa jibu. Sawa eh? Okay, tutaanza kufunga macho. Okay, tutahesabu 1 mpaka 3 na taski hii tutaifanya ndani ya dakika moja. Kwa hiyo nitahesabu 1 mpaka 3 kisha mtaanza. 1, 2, 3. Sekunde 5, 3, 2, 1, stop. Wote tunazijua zabibu za Dodoma ni zipi? Na haja kuwapa majibu. Ni zipi zabibu za Dodoma? Zabibu ya Dodoma ni nyeusi. Kwa hiyo wote waliopata zabibu nyeusi wamepita. Kaka hapo naona umenyanyua mikono yote miwili, lakini kulikuwa kuna zabibu nyeusi upande wako wa kulia ambayo hiyo ni zabibu ya Dodoma. Kwa taski yako itaishia hapo, tutakutana tena mwakani kwenye season 4 Mungu akijalia. Wengine watatu hongereni sana, mmepita kwenye task ya pili. Tutakutana baadaye. Waliopata wote hongereni kwa kuingia kwenye task 2. Kwa yule ambaye amekosa pale, tutakutana mwakani. Asante kwa kushiriki. Maelekezo yalitaka mtambue Zabibu za Dodoma. Na zabibu za Dodoma ni hizo zabibu nyeusi, sio za kijani, sawa? Kwa hongereni wote mmepita kuingia kwenye round 2. Tutakutana baadaye kujua kitu gani ambacho sasa mtakifanya. Hongereni sana.
Mimi kitu kilichonifanya nitoke ni kwamba sikuzingatia maelezo vizuri na nimekosea kitu ambacho tulikuwa tumeelekezwa.
Ndio hivi inabidi imetokea, yaani kitu gani na mimi mwenyewe sielewi, kwa sababu nimejikuta tu nanyosha mikono yote bila kuelewa,
Naweza nikasema labda sikuelewa kwa sababu mimi mkono wangu hapa huwa unauma nikinyosha. Kwa hiyo nilihisi labda nikinyosha huu atakuja kuniuliza niipe. Kwa hiyo ndio hicho kilichonifanya nikosee.
lakini tayari nilikuwa nimeshajua kabisa, nishatambua hapa niko Dodoma, hapa niko South Africa, lakini nimejikuta tu tayari shanyanyua yote bana,
Kwa hiyo sijakata tamaa, siku nyingine nitarudia tena.
tayari imeshatokea kwa mwanaume, ndio hivyo. Hamna, ni wanawake ndio watuwakilishe, basi watuwakilishe kweli kweli, hatuna jinsi. Mimi naumia, nimebaki hapa Dodoma, basi naumia, sina jinsi, shafeli, nimefeli.
Hiyo ndo taski ya kwanza ya washiriki wa Dodoma ambao wamepewa, na tumeweza kushuhudia kila mmoja ameweza kuonesha kile alichonacho, lakini wapo pia ambao walikuwa wanachapia, lakini ndio mwisho wa siku ni mashindano. Nikwambie tu kwamba nafahamu una watoto nyumbani, una watu familia nyumbani ambao wanahitaji kutumia maziwa. Tuko na Asas ambao wanatupa maziwa ambayo ni ya viwango. Nyumbani wanapika chapati, mandazi, donut, unga bora kabisa wa Azam uko pale. Lakini pia nyumbani jiko bila gesi ya Lake Gas, basi jiko lako kidogo lina shaka. Basi nitakwambia tu kwamba Lake Gas ndio chaguo lako. Lakini pia chakula kikuwa kimeshaiva, kimesetiwa pale mezani, nikwambie tu kwamba hakipendezi kama hautatumia vyombo vya Luminarc. Tupo tayari na tunaendelea na mchakato mzima wa kuwapata wakali wa jiko hapa mkoani Dodoma. Na sasa tunaelekea kwenye taski ya pili kuweza kufahamu madikodiko ya Dodoma ni ya viwango vya aina gani. Nisiwe na maneno mengi, tuendelee kuwasubiri majaji waendelee kuwapa taski hawa washiriki wa Dodoma ambao wataiwakilisha Dodoma kwenye Mkali wa Jiko msimu huu wa tatu.
Sasa ule ubunifu tuliopata Dodoma ndio tutaka kuona kwenye task ya pili. Na task hii itajumuisha kuwasha jiko. Tuko na mtu wa Lake Gas hapa ambaye atatuonyesha jinsi gani ya kutumia hayo majiko. Sawa? Na baada hapo tutapeana maelekezo zaidi kuhusiana na mahitaji na mfumo mzima wa task inayofuata. Karibu.
Asante sana Zainab. Habari zenu washiriki wetu. Kwa majina naitwa Ahmed, ni kutokea kampuni ya Lake Gas. Kama mnavyofahamu, gesi yetu inaongoza kwa ubora hapa nchini na tunajitahidi iwe katika valvu salama kuhakikisha ina usalama wa kutosha katika jamii yetu. Huu ni mtungi wetu kama unavyouona. Jinsi ya kuwasha, unatakiwa uzungushe kidogo kwa maana ya kufungua gesi. Unapoisikia inatoka, then ndio unawasha kibiriti chako. Unapowasha hivyo, maanake unapofungua zaidi unaongeza moto. Ukishusha mpaka mwisho unazima kabisa. Gesi yetu ni bora, naomba niwahakikishie ni bora, pamoja niwahakikishie na wanaotutazama katika kipindi hiki. Ikitokea tahadhari yoyote, labda umesikia ndani ya nyumba kuna harufu ya gesi imevuja, unashauriwa ufunge na utoe mtungi nje kwa muda, pamoja na kama imevuja jikoni, unatakiwa kufungua madirisha ya majiko ili ile hewa itoke. Naomba niwahakikishie gesi yetu pamoja na ndugu watazamaji wa kipindi hiki chetu cha Mkali wa Jiko, Lake Gesi ni gesi ambayo inaongoza hapa nchini kwetu. Asante sana, karibuni washiriki katika kipindi hiki, niwatakie kila laheri katika safari yenu ya kumtafuta Mkali wa Jiko Season 3. Asante sana.
Na tutakuwa na chef mwingine ambaye atakuwa judge kwenye task hii ya pili. Karibu chef. Naomba ujitambulishe. Okay. Task yetu ya leo kama nilivyosema itahusisha jiko na mahitaji ambayo tunataka myatumie yako mbele yenu kwenye hicho kikapu. Kwa mahitaji hayo mbuni kitu ambacho kitaiva ndani ya dakika 40.
Na baada ya dakika 40 tunategemea kuona chakula kiko ndani ya sahani. Sawa? Vitu tutakavyoviangalia ni vinne. Tutaangalia arrangement, mpangilio wa meza yako, usafi, yani cleanness, na mwishoni tutaangalia vitu viwili ambavyo ni presentation ya sahani, muonekano wa sahani na ladha ya chakula, yani taste ya chakula. Sawa? Kwa ndani ya dakika 40 tunatakiwa mbuni chakula kutokana na mahitaji hayo yaliyokuwa hapo mbele na sio mengineyo. Kuna vifaa vya muhimu vyote ambavyo mnaviona mbele yenu. Kama mtahitaji kitu cha ziada cha kupikia, nyuma kuna meza ambayo ina vifaa vingine vyote vya kupikia. Kuna maji pamoja na sehemu ambayo mbele hapo unaweza kuweka uchafu. Tukianza kuhesabu 1 mpaka 3, ndani ya dakika 40 kama nilivyoongea hapo mwanzoni, chakula kiwe tayari. Sawa? 1, 2, 3.
Taarifa za Mkali wa Jiko nilizisikia kwenye redio.
Mkali wa Jiko msimu wa tatu, nimekuja kuchukua fomu. Aliyenishawishi ni Afifi's Kitchen.
Mimi huwa nafuatilia sana mapishi Instagram. Kuna huyo dada alikuwa mshindi kwenye mashindano ya kwanza ya Mkali wa Jiko, anaitwa Afifi. Kwa huyo dada ni rafiki yake dada yangu. Kwa nilikuwa namfuatilia, ni mtu ambaye huwa anapika, anapost. Huwa najifunza vitu kutoka kwake. Siku hiyo katika kuangalia kwenye page yake nikakuta hiyo Mkali wa Jiko, Mkali wa Jiko. Nikamtafuta akanielezea kuwa aliwahi kushiriki na akawa mshindi. Kwa hiyo I was interested na story yake pia, I got inspired kupitia story yake. Ndio maana nikashawishika. Nilipoona na wamesogea kwenye mikoa mbalimbali including Dodoma, nikasema this is my chance. Kwa ndio maana nikaja kushiriki.
Taarifa hizi nilizipata kupitia kwa rafiki yangu. Aliniambia kutakuwa na mashindano kwa ajili ya mapishi, kwa hiyo nilizipata kupitia rafiki yangu.
Kwetu si of course tunapenda kupika, mamangu anapenda kupika, kwa hiyo toka mdogo nilikuwa namuona mamangu vile anapika, kwa hiyo nikawa napenda mamangu vile ananifundisha.
Mimi mapishi nimeanzia tu siku nyingi. Napenda tu kupika kuanzia nyumbani. Yaani hivyo tu napenda kupika. Ndio maana nikaamua kuja kuonesha mimi kipaji changu jinsi ninavyopika nyumbani na ninavyojua kupika.
Mi ni mjuzi, napenda kupika sana. Naweza.
Matarajio yangu ni makubwa kushinda. Kwa matumaini yangu nikishinda ile nahisi nitafika mbali.
Nimejiandaa vya kutosha na nina uhakika nitaweza kupika vyakula vyovyote watakavyoleta mbele yangu.
Mimi napenda sana vyakula vya nazi, then napenda vyakula vya kurosti, vikavu, lakini hasa ni vitu vya nazi.
Mimi ninapenda kupika dagaa na bamia sana. Napenda kupika bamia na ni chakula changu ambacho nakipenda na ndio maana napenda kukipika.
Tunataka chakula kiwe kwenye sahani. Nimebakisha dakika 3. 5, 4, 3, 2, Moja, weka mikono juu, acha kila kitu. Zimeni majiko. Mlipatiwa mahitaji yote yakiwa sawa na dakika 40 kukamilisha chakula. Mwanzoni niliwaambia tunatazama vitu vinne: arrangement, cleanness, presentation pamoja na taste. Tumepita kuangalia arrangement ya sehemu zenu za kufanyia kazi na usafi mliotumia. Sasa ni wakati wa kuangalia presentation ya sahani pamoja na taste ya chakula. Sawa eh? Okay. Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Jennifer, tuambie kitu gani umetayarishia hapo?
Nimetayarisha coconut beef.
Okay.
Yeah.
Ambao ulitakiwa userve na nini?
Na mashed potatoes.
Okay. Kwa time haikutosha ama hujatumia muda wako vizuri?
Muda haukutosha. I think, yeah, muda haukutosha.
Okay, tuelezee jinsi ulivyotayarisha hii coconut sauce yako.
Ni
Yaani umeipika vipi? Ulijua ni aina gani ya beef tuliokuwekea?
steak.
Ni fillet.
Nimetumia coconut milk, curry powder, black pepper. Yeah, kwangu mimi naona imetosha. Niliweka. Nimeweka na carrots, hoho, tomato and a little bit of oil.
Jennifer, asante. Sasa tutaonja chakula cha Witness. Witness, umetutayarishia nini?
Yeah. Nimepika roast ya viazi.
Na kitu gani kimekufanya uchague choice ya chakula kama hichi? Maana kuna mahitaji mengine ukutumia kabisa.
Sababu iliyonifanya nichague kupika roast ya viazi na kutotumia vitu vingine ni kutokana na muda niliopewa. Kwa hiyo niliangalia time na pia bifu ambayo iliyokuwepo hapa sikuweza kutambua ni aina gani. Kwa hiyo ikanipa ugumu kuhisi kwamba labda naweza nikachelewa ndani ya muda.
Okay, unahisi chakula kinaweza kuimpress judges?
Naamini.
Okay.
Samahani, uliweka nini na nini kwenye chakula chako?
Nimeweka kitunguu, nikaweka karoti, hoho pamoja na nyanya, chumvi.
For me, taste naona iko sawa. Iko balanced. Sijui chef.
Ya, taste iko balance kweli, lakini next time pengine usiviache sana mboga mboga zako zikaiva kupitiliza. Ya, itasaidia kwa kweli kwenye kuonekana kwenye chakula chako, kwa sababu chakula chako kimezidi nyanya. Sasa unapoziacha kwanza, kama nitashauri pia next time ukifanya tena, jaribu kuipika nyanya kwanza, nyanya yako iweze kuiva. Uchachu unakuwa ni mwingi, unapoweka nyanya inapokuwa imeiva sana, uchachu unakimbia. Itasaidia pia.
Okay, asante. Naomba tuelezee chakula chako. Umepika chakula gani?
Nimepika roast ya ng'ombe, hiyo roast ya nyama na chips.
Kwa nini umechagua chakula hichi?
Kwa sababu chakula niliamini ni kizuri na mkionja mtafurahi.
Umetengeneza nini? Umeweka nini na nini kwenye roast yako ya nyama?
Roast yangu ya nyama, kwanza niliweka sufuria jikoni, nikaweka mafuta, nilivyoweka mafuta nikaweka vitunguu.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo nikaweka nyama, nikaanza kuikaanga mpaka ilivyobadilika rangi, nikaamini hapa nina uwezo wa kuweka viungo vingine. Nikaweka carrot, nilivyoweka carrot bado nikaendelea kuikaanga,
Ndio.
nikaweka curry powder, nikaendelea pia kuikaanga, baadaye nikaweka nyanya. Nikaiacha ichemke kwa dakika kadhaa, baada ya hapo nikaweka hoho. Nikaiacha pia ichemke, hizo hoho zibadilike kidogo rangi, then nikaweka nazi. Nazi tui nikaona limeshachemka, nikaweka pilipili kidogo. Nilivyoweka pilipili nikaacha kwa dakika pia kadhaa ichemke, then nikapika hivyo viazi.
Taste yake nimeipenda.
Umejitahidi, sema wakati umejitahidi punguza mafuta kidogo kwenye chakula.
Sawa.
Chakula kina testi, mgeni wote pia anaweza kala, lakini pia punguza chumvi kidogo. Asante.
Asante. Fatma, naomba tuelezee chakula chako. Umetayarisha nini?
Nimetayarisha roast la nyama ya ng'ombe na chips.
Okay, hii nyama umeitayarisha vipi labda?
Nyama nimeweka viungo vya kawaida.
Viungo gani yani umetumia kuweka kwenye nyama?
Nimeweka pilipili manga ile ya kutwanga na
Ukumbuke viungo gani umetumia kupika chakula chako?
sikumbuki, ila ni viungo ambavyo hata wewe jikoni unaweza ukaenda sokoni ukanunua na ukaweza kuvitumia.
Sasa mahitaji yote uliwekewa hapo. Ili uweze kuyatumia kwenye chakula ni lazima uyajue.
Ile nijua kama binzari ya njano ninavyoifahamu.
Okay. Hii nyama uliichemsha, ulikaanga, ulitumia method gani kupika?
Nimeanza kwa kuichemsha, ndio baadaye nikaja kukaanga na viungo na kuiroast.
Okay.
Umejitahidi ila sio sana. Black pepper imezidi sana. Kijumla ya chakula. Kwenye chakula unaweza ukaweka kidogo tu. Kuna mambo mawili, mtu anaweza kukwambia okay, niwekee nyingi ya kutosha. Lakini kwenye sales ya kawaida weka taste kwa mbali ipatikane kupatikana flavor.
Lakini pia nyanya haikupata muda wa kuiva vizuri. Na ndio maana ukiona sahani yako maji yanachanganyika, nyama nini, nyanya inajikataa, kuna inaitenga maji na nyanya. Pili, sipati ladha ya chakula ambayo pengine naweza nikategemea kuipata. Ila umejitahidi kwenye presentation, inaonekana kuna kitu, lakini taste ya chakula bado. Asante.
Asante.
Unaitwa nani?
Bitizani Abdalla.
Kwa nini umeamua kutayarisha chakula hichi?
Nimeona kwa mida ya jioni nyama inakuwa nzuri na ladha tamu. Alafu kwa chapati ni chakula chepesi kupika. Kwa mgeni wa haraka haraka inakuwa ni rahisi kumwandalia na rahisi kukitayarisha.
Unaweza kuniambia umeweka nini kwenye chapati zako za maji?
Nimeweka kitunguu maji, karoti, hoho, nikaweka chumvi kidogo, nikachanganya na maziwa.
Umejitahidi.
Asante.
Okay. Mwasi, umetupikia nini?
Nimekupikia rosti la nyama limechanganywa na viazi.
Okay. Kwa nini uliamua kupika hichi chakula?
Ni chakula simple, alafu ni kitamu pia.
Okay. Tuelezee labda jinsi gani ulivyopika. Nini kilianza, ulitia viungo gani?
Nilianza kwa kuchemsha nyama. Kwenye nyama niliweka vitunguu saumu, tangawizi kwa ajili ya kulainisha nyama, chumvi na limao. Baada ya hapo nikaweka jikoni ikachemka. Baada ya kuchemka nikamenya viazi vyangu na kuvidumbukiza kwa ajili ya kuchemka pamoja na nyama. Baadaye niliandaa viungo: nyanya, karoti, kitunguu nikaweka, na mwisho kabisa nilimalizia kuweka hoho. Lakini bila kusahau chumvi na limao.
Na chumvi umeiweka kweli kweli kwa sababu naisikia hiyo.
Mimi napenda chumvi, ila kina taste. Ila kusema chumvi kidogo imezidi, ila ni chakula ambacho kina taste, kinalika.
Sasa nitaonja cha Eliza.
Elizabeth, umetupikia nini leo?
Nyama roast ya nazi.
Unaweza kuniambia umeingiza nini na nini kwenye nyama yako?
Nimeanza nimeinjika nyama, nikaweka limao na chumvi. Baada ya hapo ikachemka, then nikaipua, nikaanza kurosti. Nikaweka vitunguu, karoti pamoja na hoho, then na viazi. Nikafunika. Baada ya hapo nikaweka nyama na viungo. Basi baada ya hapo nikatia nazi.
Mimi napenda wakati ulipokuwa unapika, kabla sijaonja, ulipokuwa unapika kwa smile, yaani jifanye unacheka hata kama ulikuwa umekasirika.
Yeah.
Ulipokuwa kwenye kazi yako, hebu tabasamu basi. Kasirika sana. Sasa wakati mwingine unaweza ukakubali chakula kama ina chumvi sana.
Asante. Tutaonja sasa chakula cha Margaret. Margaret, umepika nini?
Rosti ya nyama pamoja na viazi vya kusaga.
Viazi vya kusaga. Umesaga umevikonga.
Nimekwangua.
Okay, umevitayarishaje?
Nimeanza kwa kuweka nyama jikoni, kwa kukaanga, nikatia kitunguu.
Ulitia, yani nyama ulivyoikaanga tayari ulishai marinate ama ulitia chochote?
Hapana, nilianza tu kwa kuikaanga, kuweka tangawizi na vitunguu swaumu. Tangawizi kwa ajili ya kulainisha.
Kwa hiyo kwenye nyama ulitia vitunguu saumu na tangawizi ndio ukaanza kuipika. Uliweka nyama peke yake, alafu ukawekea vingine juu.
Nikaweka mafuta, nikaweka hivyo vitu.
Okay.
Nimemaliza hapo.
Tangawizi uligrate? Kwa sababu viazi ulivikwangua na tangawizi, yani ukianza kula Unaisikia tangawizi, unasikia viazi. Mimi nimependa, sijui chef.
Wakati kinakuja chakula kama nimeanza kukipenda. Umejitahidi, yani katika nimekula hapa ndo nimekula. Umejitahidi sana.
Ladha ni nzuri. Yaani kila kitu naona kwangu mimi balance. Na ile tangawizi imeongeza taste nzuri pia kwenye nyama. Hongera.
Yaani kama hapa 100, mimi natoa 100 hapa.
Winfrida, umetayarishia nini?
Be, chapati za maji.
Okay, sisi tunatembelea kwenye seti yako, tulikuuliza unatayarisha nini. Kulikuwa kuna mchanganyiko. Kwanza umeniambia unapika chapati za kumimina. Tulikuwa na mabishano kidogo, nikamwambia hapana, hizo sio chapati za kumimina. Akaniambia chef, nisaidie kumuelezea. Kwa hiyo kwanza nikuambie hapa nataka kujielezea ni wewe, sio chef. Sawa? Kwa sababu wewe unayepika, chef hajui unapika nini. Cha pili, mimi kusimama hapa najua nini unafanya na najua mimi nini nafanya. Sawa? Cha tatu, ulitayarishia roast lakini kwenye sahani haipo.
Kwa sababu tu nilichelewa.
Ulichelewa kwa nini? Muda yani haujakutosha.
Muda ulikuwa umeenda.
Lakini roast ulikuwa tayari ushaliandaa. Ulianza kuivisha roast kabla ya chapati.
Niliivisha hii rosti kabla ya chapati, nilikuwa bado sijaweka tu kwenye sahani.
Umetayarisha chapati. Uliweka nini na nini kwenye chapati zako?
Kwenye chapati niliweka maziwa, nikaweka na karoti na mafuta.
Ni
Unatushauri nini ili tuweze kula hii chapati?
Chakula ni kitamu sana. Kwa hiyo unaweza ukaonja, ukala. Chakula ni kitamu.
tutajudge kutokana na chakula ambacho kiko kwenye plate, sawa?
Sawa.
Kwangu naona iko okay. Nimepata ile crispiness ya pembeni, kila yani na ladha yake yani inachangamka kwa sababu pembeni kuko crispy na ndani kuko soft. Sikiza mawazo ya chef.
Asante.
Unanishawishi lakini sasa zimekuwa kubwa sana. Na yaani ni chapati ukiwa unaipika mimi mlalamishi.
Nataka ule. Unajua kitu kitamu lazima upike kingi.
Ikiwa unaipika chapati ya maji, jitahidi iwe nyembamba kiasi kidogo.
Sawa.
Ukiwa itakuwa ni kubwa, haiwezi kuiva vizuri. Nikiwa natafuna napata crisps lakini napata na kama mkate. Sasa inatakiwa iive yote. Ukiipika inaweza ikawa crisps pembeni, lakini katikati nayo unapata kwamba hii chapati imeiva.
Winfrida, hongera, umejitahidi, umemaliza kwa wakati japokuwa sahani haijakamilika. Na sasa tumemaliza competition upande wenu, kwa maana kwamba tushaangalia vigezo vyote vinne. Tumeangalia arrangement yenu wakati wa kufanya kazi, usafi. Sasa hivi tumepitia kuangalia presentation za sahani pamoja na test ya chakula. Mkapumzike, mkirudi tutakuwa na point zenu na kujua ni nani amepita na nani atabaki.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, Mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Yes, tumeshuhudia shughuli bab kubwa, dakika 40 kwa kila mshiriki ambazo amezipewa na chef hapa kuonesha ujuzi wake, kutetea nafasi yake ya kwenda kushiriki kwenye mashindano ya Mkali wa Jiko jijini Dar es Salaam, kuungana na wenzake ambao wanatokea Tanga, Arusha, Dar es Salaam pamoja na huu mkoa wa Dodoma, the capital city of the country. Sasa ni ule muda wa kuwasubiri sasa majaji kuja kutuambia ni mshiriki yupi na mshiriki yupi ameweza kuridhisha ndimi zao. Mimi sio na mengi, tusubiri majibu. Washiriki sasa hivi matumbo joto wakisubiri kwa hamu kuweza kufahamu kile ambacho wamekifanya. Je, kimewaridhisha majaji au namna gani? Tutulie kwa taratibu.
Ikitokea nimepata nafasi kuwakilisha mkoa wa Dodoma, imani yangu ni kwamba nitaenda kuwakilisha vizuri, kwa hiyo sitowaangusha.
Matarajio yangu najua nitashinda na nitaweza kwenye hili shindano la leo.
Watu wa Dodoma waniamini kwamba nitawawakilisha vizuri Dodoma na sitowaangusha.
Ninahisi nafaa kwenda kuiwakilisha Dodoma msimu wa tatu.
Ikitokea nafasi nimeshinda, nimesonga mbele, kwa kweli nitajisikia furaha sana, kwa sababu ni moja ya njia itakayonipeleka kwenda sehemu nyingine.
Haya, muda wa moyo kwenda mbio ndo huu. Kila mtu ametumia dakika 40 kwa mahitaji yote waliopatiwa na yote alikuwa yako sawa. Kila mtu ameonyesha ubunifu wake na kila mtu ametuwekea chakula mezani. Sahani zilipendeza, tumekula na tumeona ladha ya vyakula vyote ambavyo mmevibuni. Sawa? Kila mmoja alikuwa na point zake tofauti kutokana na vigezo vile tulivyoviweka. Na sasa ndo wakati wa kutoa majibu, ama naweza kusema wakati wa msema kweli. Nitakaoita majina yao nitaomba wasogee mbele. Jennifer, Witness, Naomi. Nyinyi watatu wote mlipika kwa pamoja, mahitaji yakawa sawa na muda ulikuwa sawa. Kilichokuwa tunakisubiri ni kuona ubunifu wa kila mmoja wenu. Na kutokea hapa Dodoma, kama nilivyowaambia mwanzoni, tunahitaji washiriki watano. Sawa? Kwa kutokana na zile marks za vigezo ambavyo tulitoa ndio zitamwezesha mtu kuendelea mbele ama kumwacha hapa Dodoma. Sawa? Kati ya nyinyi watatu hapo mbele ni mmoja tu ndo amepata nafasi ya kujiunga nasi kwenda Dar es Salaam na wengine wawili tutawaacha hapa hapa Dodoma. Naomi, hongera, umepita. Naomba uje huku. Nyinyi sogeni kwa kule. Simameni hapo. Fatma, naomba usogee mbele. Bitidhani, naomba sogea mbele. Winfrida, naomba usogee mbele. Nyinyi wawili sogeni huku. So, hapo hapo. Bado zimebaki nafasi 4. Lakini Katika nyinyi hapo mbele, mmoja wenu tutamwacha hapa na wawili atajumuika nasi kwenda Dar es Salaam. Fatma, unahisi uliupiga mwingi leo? Hauna jibu. Winfrida, unahisi ulitekeleza yale ambayo tulikwambia? Fatma, hongera, utajumuika nasi kwenda Dar es Salaam. Njoo kujiunge na mwenzio. Winfrida, mwaka huu tutakuacha, lakini mwakani natumaini utakuja tena. Bitidhani, hongera sana. Mwasi, naomba uende mbele. Elizabeth pamoja na Margaret. Mwasi, hongera sana. Judge umemimpress sana na point zako zimekufikisha kuingia katika top 5 kutoka Dodoma. Ungana na wenzio. Hongera sana. Kati ya Elizabeth na Margaret, mmoja atabaki Dodoma, mwingine tutaenda naye Dar es Salaam. Ukiulizwa unataka bad news ama good news mwanzo, wengi wanapendaga wapate bad news ili good news iwapoze. Kwa I'll go straight. Elizabeth, tutakuacha Dodoma mwaka huu. Margaret, hongera sana. Na hawa ndo top 5 tuliowapata kutoka Dodoma. Hongereni sana. Cha muhimu ni kuzingatia yanayoendelea na mkifika kule mupige mwingi. Kwa nyinyi ambao mmebakia, ni matumaini yangu basi tutaendelea huko mbele. Mwakani labda mtajitokeza tena, lakini nimwachie Bwana Suleiman nafasi yake.
Okay. I'm getting a bit emotional. Nawashukuru sana majaji kwa kazi yenu ambayo mmeifanya kuhakikisha kwamba tunawapata wale tano bora kwenye mchakato mzima kwa kuwasaka Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Bila shaka tunawapongeza sana washiriki ambao wataiwakilisha Dodoma ndo hawa, na hawa ndo timu ya watu watano. Hamna mwanaume hata mmoja Dodoma yeye. Anyway, niwashukuru sana. Wakati mkapumzike, nyinyi mnaweza mkapita hapa mkapumzike, mkajiandae na safari ya Dodoma. Wakati hawa ambao wameishia hapa nitakuwa nao. Tusogee kwa hapa hivi. Ya, tumewapata watu watano wa kuiwakilisha kanda ya kati kwenye mchakato mzima wa kumsaka Mkali wa Jiko kwenye msimu huu wa tatu. Hawa ndo wale ambao hawajapata nafasi, lakini na imani mwisho wa Mkali wa Jiko hapa ama kutopata nafasi ya kuendelea hapa sio mwisho wa kuendelea kulisaka jiko letu na kuendelea kunoa ndoto zetu. Kwa kuangalia hilo basi tumeandalia zawadi ambayo mtaondoka nayo siku ya leo. Hichi ni kitabu ambacho kimeandaliwa na Zainab Isa, mtu ambaye ana uhodari kwenye mapishi kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo kinaweza kikakusaidia msimu ujao huo umeshajinoa zaidi na pengine kiwango chako cha upishi ama kutikisa jiko pale kitakuwa kimeongezeka kwa maradufu zaidi. Kwa hiyo nitaanza na mmoja mmoja, nikikupa zawadi basi unaweza ukasogea na kulipisha jiko kwa Mkali wa Jiko msimu huu wa tatu. Sawa? Kwa hiyo hichi kitabu kitakusaidia, lakini pia kuna unga huu wa Azam ambao kama wewe mpenzi wa kupika chapati utatumia, maziwa ya Asas pia yatakusaidia. Kwa hiyo kila la heri na imani msimu ujao pia tutakuwa wote katika kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi watu wa jikoni. Asante sana.
Dodoma wameupiga mwingi, tumewapatia zabibu zao na wamezitambua. Kwa hiyo baada ya hapa sasa mguu unarudi Dar es Salaam, na ni matumaini yangu bwana Dar wataupiga mwingi kweli kweli, kwa sababu hawajawahi kutuangusha. Kwa hiyo kwa watu wa Dar es Salaam, kaeni mkao wa kuupiga mwingi, sio mkao wa kula, ni wa kuupiga mwingi.
Kwa nafasi kubwa wameweza kutimiza kwa sababu walijitahidi kadiri ya uwezo wao na walikuwa wengi, lakini mwisho wa siku walipatikana wachache kutokana na kila mmoja alivyokuwa anakuja na kupika na matayarisho yake na chakula chake kilivyokuwa.
Mwisho wa siku unapata kujua kipi kinachomfanya yule ambaye anatakiwa kwenda kwenye washiriki watano anapata ile nafasi. Nafasi ni moja tu, kwamba unatakiwa utengeze chakula kizuri kilicho na testi, kilicho na muonekano, basi inaweza kukufanyisha wewe kufika ile nafasi ambayo unataka kuwa.
Yes, tumekamilisha Dodoma, jiji la kati, jiji la nchi ambalo tumepata washiriki watano ambao wataiwakilisha Dodoma katika mashindano ya mchakato mzima wa kumsaka Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Sasa shughuli inahamia Dar es Salaam, jiji lenye heka heka, jiji ambalo watu hawalali. Tunawasubiri kwa hamu, tunawafuata kukamilisha top 20 ya washiriki wa Mkali wa Jiko kwa msimu huu wa tatu. Niwashukuru Azam kwa kutupa nafasi, niwashukuru Leges, Asus Daris, Luminac, lakini bila kuwasahau Royal Village ambao wametupa nafasi ya kuweza kuhost usaili wa Mkali wa Jiko kwa Dodoma msimu huu wa tatu. Mimi ni Suleiman Mari, tukutane Dar es Salaam tukaupige mwingi kama tulivyopiga mwingi Tanga, Arusha pamoja na Dodoma. Tukutane Smoky Mikocheni Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha usaili wa Mkali wa Jiko msimu wa tatu.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.